Na nimesema hivi, kuna watu marafiki zangu watumishi, na nimesema hivi, kila anayenipigia simu ya kuniambia mtumishi punguza, nimesema hivi, nimewaambia nina block. Nimewaambia hivi, ukinipigia simu na niambia sasa mtumishi, unajua imekwenda imerudi, unajua nenda taratibu, nimesema nitablock. Unajua, ngoja nikwambie, huu muda huu hatutaki unafiki. Kuna watu wananyamaza moyoni, lakini wanaumia. Hebu fikiria, nabii mmoja anaanza kucheza sebene ya ndombolo makani, yani kanisani, anacheza nyimbo ya mtu wa duniani, anawaambia waumini wake kwa sababu hiyo nyimbo imeimbwa ina maneno ya Mungu. Anacheza pale, anacheza pale, anacheza pale madhabahuni. Nikamwambia jamani, hivi ni kweli kabisa, kwa sababu eti mtu wa duniani ameimba wimbo kwa sababu una maneno ya Mungu. Sikiliza, giza na nuru haviwezi kukaa kwa pamoja. Sikiliza, haviwezi kushikamana, haviwezi. Eti kisa amesikia wimbo wa mtu maarufu duniani, ameuleta huo wimbo, halafu huo wimbo anauweka pale. Nimefurahia wimbo wa mtu fulani. Kwa hiyo unawaambia nini wale waumini wanaokusikiliza? Wasikilize Bongo Flava kwa kufa mtu. Unajua unachokisikiliza ndicho kinaingiza ndani yako imani. Imani huja kwa nini? Unasikiliza nini sasa? Manake unapoanza kumsikiliza mtu na kumfuatilia, tayari hapo utajikuta. Mimi nimetoka huko nakwambia nilikuwa mwana Bongo Flava. Ninajua oh baby, no, imekwenda imerudi. Naelewa vyote. Ndio maana nikaitwa mshindi wa Bongo Star Search mwaka 2009. Naelewa mpaka hip hop. Yo, moja, mbili, tatu, mshikaji, nakuaje? Nakuja kama moja, mbili, tatu. Yeah. Naelewa. Ngoja nikwambie, tusifanye michezo ya nyakati hizi tulizo nazo. Mimi sifurahishi. Makanisa ni mengi. Wanasema tuko huru. Kwa Yesu huru uliopitiliza hakuna mbingu. Misisimko isiyokuwa na maana ndani ya neno la Mungu ni upuuzi kibiblia. Na ngoja niwaambie akina mama hapo, nyinyi mnafuata mikumbo. Unakuta mtu ametengeneza nyimbo ya singeli, nyinyi ni wa kwanza kusapoti kufunga vibwebwe. Ulishawahi kuona wapi asili ya mbinguni unaimba singeli? Nitakwambia hapa sura ya Mungu. Ninamalizia somo langu ni sura ya Mungu. Somo langu linaitwa sura ya nini? Ya Mungu. Watu wameingiza upagani ndani ya kanisa. Hapo wengine wanasema wachungaji, oh, kwa sababu tunarudisha mziki wa Mungu umeibiwa. Shetani aliiba mziki. Na mimi nakuuliza, alishindwa kurudisha Mungu, wewe unaweza kurudisha? Nakuuliza, hivi Mungu amekosa sana sifa mpaka akasifiwe na singeli? Oya washikaji, 1 2 3, 1 2, washikaji twende, twende twende, twende kwa Yesu, twende twende kwa Yesu. Hivi Roho wa Bwana atashuka hapo? Hivi utaingia mwilini, utaingia rohoni hapo, utamuona Mungu kwenye hiyo sifa? Unajua Mungu si wengi wape, acha tuzungumze ukweli. Kama unapotea potea. Narudia hivi, hakuna nguvu ya Mungu inayoweza kushuka kwenye nyimbo ya singeli. Singeli inamshusha muovu shetani. Ukinichukia nichukie.
Umetubariki sana mtumishi wa Bwana, umetubariki, uje na kesho. Toka hapa! Uongo mtupu. Kanisa limechanganyikiwa, wachungaji wamechanganyikiwa, manabii wamechanganyikiwa, halafu manabii wenyewe wanatabiri kuona vifo tu, hawaoni mambo mema. Ili upate hela yako, wakupata hela yako, wanakuambia mama, ukichelewa kutoa sadaka unakufa. Nimeonyeshwa kuna hatari mbele. Wewe ni nabii wa kuona shida tu, matatizo tu. Halafu nabii wa kuona shida ya mtu mmoja mmoja. Manabii walishuka, ndio hatukatai, walishuka, wengine walishuka kwa ajili ya taifa zima. Mlikuwa wapi kwenye korona? Mungu wenu alilala? Na maana Mungu analala kwenye korona, mbona hakuwepo? Si mngefunguka mkasema Bwana amesema tufanye hivi. Ni kama vimbwa vilifyata mkia vikaingiza ndani huko. Nabii yupi sasa? Nabii angeleta suluhisho kwenye korona, hapo ndipo Mungu angetukuzwa akasema hapa kuna Mungu wa mbinguni. Sasa ulisikia kuliinuka nabii? Hakuna cha nabii mdogo, hakuna cha nabii sijui nabii mti, hakuna cha nabii mkono, hakuna cha nabii mkubwa, hakuna cha nabii mkuu, hakuna cha nabii sijui nani, wote walifyata mkia. Haya, uniambie hapo nabii yupi? Tumefumuka hapa. Nabii wa kuona shida za watu wa kanisani tu, huyo ndio nabii. Mimi sina shida na manabii. Turudi kwenye protocol ya Biblia. Nabii ana sifa zake. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Yesu akuhurumie kwa jina la Yesu. Yesu akupe ufunuo wa neno la Bwana. Yesu akupe nguvu ya kusimamia maandiko. Usikubali kutetemeka, maana tunayo dira. Dira yetu inayotupeleka mbinguni ni neno la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Hatutatishwa na kutikiswa, hatutaogopa, maana tunaye Yesu kwa njia ya neno lake. Neno la Bwana ni hai, neno la Bwana ni hai, li hai, li hai. Wananiambia wewe sema, wewe hubiri, muhubiri Yesu. Yesu upi na muhubiri kama watu wanaangamia? Maana ya mwinjilisti ni nini? Si ni kuhubiri watu wampokee Yesu. Usipowaonyesha unajua ile ni giza, ukawaambia ile ni